Ya, maandalizi nadhani yamekamilika kwa 100% kwa sababu toka baada ya mechi hiyo kuisha ile tukaanza maandalizi ya mechi ya kesho, na nakumbuka Jumapili wachezaji wapata likizo na Jumatatu wameanza mazoezi, jana wameendelea na leo kwa wameendelea mazoezi mepesi. Na toka Jumatatu baada ya mazoezi timu ipo kambini na nafikiri wanajiandaa vizuri. Wachezaji wote ambao walikuwa katika mechi iliyopita walikuwepo na wale ambao walikuwa wamepumzika kutokana na kadi za njano wote wameungana na timu. Kwa hiyo kuna kikosi ambacho kimekamilika vizuri zaidi. Sasa masuala mengine ya kiufundi nadhani ni masuala ya mwalimu na mengine nadhani kwa kiufundi angeweza kuzungumza yeye, lakini mimi niseme tu kwamba sisi kama utawala maandalizi yetu kwa jumla yameshakamilika, kwa maana kwamba timu tumeweka kambini na tunaihudumia kwa kila kitu.
Imekuwa ni ngumu.
Ya, historia inasema hivyo, lakini sisi tunaweza tukapata ushindi wowote wakati wote kwa timu ya Singida. Singida ni timu bado timu nzuri tunaheshimu, lakini bado timu changa kwenye ushindani wa sasa hivi. Ingawa imeibuka kuleta challenge kidogo kwenye ligi, lakini kwetu sisi kwa tunacheza kwenye uwanja nyumbani, tushacheza tukawafunga. Kwa hiyo si kwamba inatupa wakati mgumu sana. Tunaheshimu kama ni timu nzuri na ipo kwenye ligi na ina changamoto, lakini sisi kusema kweli mechi ya kesho tunaichukulia very serious kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu tunahitaji tupate matokeo, na najua wana timu nzuri, lakini sisi tutajitahidi tupate matokeo mazuri ili tuweze kujikita zaidi katika kinyang'anyiro.
Mashabiki mnawaambiaje wito wao kuingia uwanjani zaidi?
Ya, washabiki wetu tuwaombe tu kwanza wasikate tamaa, bado tuna nafasi nzuri ya kuweza kutetea taji na wajitokeze kwa wingi kama mechi iliyopita watu walikuwa wengi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tuwasihi tena waje washangilie, wasivunjike nguvu, wasivunjike mioyo. Hii timu ya kwao, kwa hiyo wajitokeze kwa wingi ili vijana waone kwamba kuna watu wako nyuma yao wanawashangilia na kuwa pamoja nao. Kwa hiyo naomba tu wajitokeze kwa wingi, wafike mapema. Najua ni siku ya kazi, watu wengi wana shughuli zao, lakini jitahidi at least kuja kushangilia.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
My name is Hisham and I'm from Port Said, Egypt, and I watch Global TV.